Okay, guys. Mnaendelea aje? Mimi niko sawa, namshukuru Mungu, nazidi kupambana hapa na hapa, pale na pale. So, mimi kwanza nataka niwapongeze sana kwa sababu mnanifuatilia kila siku, mnafuatilia kazi zangu, mnafuatilia kila kitu. Hongereni sana pia kwa support zenu na hapa na hapa. Mimi niko sawa. First of all, kwanza tu subscribe hiyo YouTube channel, enda hapo finya kengele kuonyesha kwamba umesubscribe. Yeah. Guys, mimi mnavyoniona hapa niko kwa mission na ninaendelea kufanya kazi, nazidi kujitahidi kwa wale ambao hatujakuwa tukikutana, mimi bado nafanya kazi. Na kama kuna yeyote ambaye anahitaji mambo kama maombi, request, kuongea na mtume, vitu kama hizo, mimi naweza kuconnect, ukaongea vizuri, ukasaidiwa mambo yako kabisa kabisa kabisa. So hapa mbele yenu mimi niko na mfuko hapa. Na hao mfuko niko nao usiku wa leo tumekuwa kwa mission kabisa na mtume. Na kwa ile mission tukaenda tukapata nguo mahali zikiwa zimeanguka. Kulikuwa na sweta moja na kulikuwa na vitambaa viwili. Mimi kulingana na mimi venye nimefikiria, labda ni mtu alitekwa na wakamtoa nguo, na ni kama zile vitambaa zile zilikuwa za kwenda kumfanya kafara fulani. Nataka niwaonyeshe. Huu mfuko ni wangu wa kazi, huu ni wangu, nafanya kazi na huu mfuko. Kuna hiki kitambaa. Sema ukweli, hiki kitambaa hata wewe ukuwe wewe ni mchawi, ukuwe si mchawi na unafanya uchawi. Kweli hiki kitambaa si ni uchawi? Haya. Nataka niwaonyeshe ingine hapa. Huyu si ni mtoto wa mtu, mtoto mzima kabisa huyu. Huyu ni msichana mkubwa huyu, mnaona? Tuombeaneni sana, yani sana. Haya ni mambo ambayo yanafanyika si ya kawaida. Kabisa, kabisa, kabisa. So mimi hapa niko kwa mission hizi, naenda kuchoma hizi, kuzichoma kabisa, niziteketeze kabisa. Yeah, nizichome kabisa kwa sababu hakuna vile watu wanaweza fanya uchawi. Kile kingine guys, mimi saa hii mnavyoniona naendelea na kazi, niko na ma challenges mingi sana sana za hapa na pale. Kwa hivyo mimi kuna namba yangu nitawekea hapo ya simu. Kama utakuwa unahitaji anything kuhusu kupitia kwangu, unaweza ukanipigia simu tukaongea. Kama unahitaji kusupport hii kazi, maana ni kazi ngumu hii. Hii sio kazi tu ya nini. Hata ikuwe hata 50, ikuwe 100, 200, 1000, inasaidia. Tunafanya kazi, tunashikana mkono, mambo yanakuwa sawa. Hakuna haja ya kunyamaziana hivi. Hata pia hiyo namba yangu bado iko kwa WhatsApp group. Unaweza kujoin hiyo group, tukafanya hata maombi ya na mambo tukasaidiana. Mimi napenda umoja sana. Wakati naona mnakuja, tunafanya maombi, tunafanya ibada, tunafanya nini, mimi nafurahia kabisa. Chochote tunafanya kwa umoja, Mungu anatubariki. Kwa hivyo mimi sina mambo mengi ya kuambia, ni kuwashukuru tu, na pia msisahau kutushika mkono. Mambo ni mengi ambayo yanatusumbua. Hebu at least leo nione hata watu wawili wananiambia ika password, hebu hapo hapo naenda tafuta unga, tafuta sukari. Tafurahia sana sana. Mimi nawapenda sana sana sana. Usaidizi wenu, mmoja wenu umenipeleka kiwango kingine. Kwa hivyo mimi nahitaji tushikane mkono, tusaidiane. Ukiwa na shida ombea mwenzako, ukipata na shida na kuombea, na tunasaidiana. Sisi wote ni wa baba mmoja, Mwenyezi Mungu. So asanteni sana, mimi nawapenda sana. Mungu awabariki, awainue, awapeleke kiwango kingine. Asanteni sana. Na pia kama mtu anahitaji mafuta, kitambaa, vitu vya kukusaidia kukua katika imani ya kiroho, nitakusaidia.
Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki, awajalie kabisa. Kuweni na siku njema. Na nimesema at least leo kuwa mmoja kati ya wale ambao wanahitaji kuzungumza na mimi wapate msaada. Hiyo namba nitawekea hapo, hakikisha umepiga nikusaidie kama kutakuwa na shida, kunijulia hali, na at least kuwa pia mmoja ya wale ambao watasema mimi Kapassword nitasimama na yeye, nitamsaidia na hiki na hiki. Msiogope. Anyway, Mungu awabariki na awapiganie. Asanteni.